Na kama bado hujasubscribe, na kukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa Tiba za Asili TZ, kulike, kucomment, kushare, lengo kusaidia watu zaidi. Naam, kama unavyoiona picha iliyoambatanisha na video hii ya mmea unaoitwa mnamata, na imani watu wengi watakuwa na ufahamu, na kama wewe video hii au picha hii iliyoambatanisha itakuchanganya, basi toa maoni yako hapo chini, nitakupa namba ya WhatsApp, nitakutumia picha nyingi nyingi kwa lengo uweze kujua na uweze kutatua matatizo yako na kuweza kuwasaidia watu zaidi. Na mnamata ni mmea ambao ukipita vitunda vyake vinakuwa vinakunasanasa, kama unavyoona ni mmea kutambaa chini, ndio unaitwa mnamata. Na mmea huu una faida zake, una maajabu yake kitiba. Tupate faida kadhaa za mmea huu wa mnamata. Faida namba moja ya mmea huu wa mnamata ni mvuto wa mapenzi. Na kwa wale wanaosumbuliwa na inshu za mapenzi, basi unaweza ukachuma vitunda vyake hivyo vikawa vingi, ukavitwanga vitunda hivyo, ukaanika, ukatwanga, ukachunga, ukapata unga wake. Au unaweza ukavianika tu, vikikauka utavitumia kuvichoma, unaweza ukafanya hivyo pia, lakini uzuri vitwange upate unga wake. Unga huo sasa utautumia katika ishu za mapenzi. Mfano, unataka kumshika mtu kiganjani, unaochukua unga huo unantilia katika chakula, kinywaji, kwa manuizi husika. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kila kitu na nia, tia nia, fanya, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Lakini kama unataka kumvuta mtu aliye mbali, basi unachukua unga wake huo unatumia kuchoma katika moto kwa manuizo husika, kwamba utaanza kutaja jina lako kwamba mi fulani bin fulani, nia na madhumuni yangu kutumia dawa hiyo namata ni kutoa mapenzi, nami nakutumia dawa kwa lengo la kumvuta fulani bin fulani avutike, nipende, ashawishike, wala asile wala asinywe wala asifanye chochote popote alipo, awe ananifikiria mimi tu, niwe kama maji, kama hajaninywa basi hata nio vitu kama hivyo. Muda huo unaiachia mdogo mdogo, umemaliza. Kwa hiyo katika uchomaji utafanya asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Lakini pia unategemea na mwili wako upo vipi. Kama mwili wako uko fresh, hauna nuksi mikosi, basi unaweza ukafanya mara moja ukafanikiwa, unaweza ukafanya mara mbili ukafanikiwa, vitu kama hivyo. Lakini dozi yake unakuwa unafanyaga siku 7. Kwa hiyo katika ishu zote za mapenzi, katika unaweza ukatumia kuchoma, unaweza ukatumia katika upande wa kula, ukantilia kwa manuizo husika. Lakini kama upo mbali, tumia kuchoma. Pia unaweza ukaishi naye, kama unataka kumtilia kwenye chakula, unaweza ukatumia kuchoma kwa manuizo husika na mambo yakawa mazuri zaidi. Na ila kwenye chakula, kwenye kinywaji usitie nyingi sana mpaka ionekane, tia kidogo tu na mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Na vile vile kama kuna mwanamke unamtaka, mwanamke yeye anazingua zingua, ukilifahamu majina yake, unaweza ukatumia dawa hiyo kwa lengo la kumvuta mtu huyo na kuweza kukutafuta mwenyewe wewe. Tena ukitumia dawa hiyo upo kama bosi, ustahili kumtafuta, yeye ndio atakayekutafuta wewe. Na pia vile vile na mata huo vitunda vya hivyo unaweza ukatumia kama mvuto wa kupata kazi kwa wale wenye certificate. Wanaenda ku apply sehemu tofauti tofauti, wanakuwa kazi wapati, wanakuwa watu wa kuwasindikiza wenzao tu. Unaweza pia ukatumia mmea huo kwa lengo la kupata kazi, manake utatumia kuoga kwa lengo la kung'arisha nyota yako, na ingine kuchoma kwa lengo la kufufua nuru ya nyota yako, na kila unachokifanya kiweze kufanikiwa. Pia katika upande wa kuthaminiwa, unaweza ukaitumia dawa hiyo kwa lengo la kuthaminiwa, utatumia kuchoma, utaoga, kusikilizwa, kukidhiwa haja hususan kwa madalali na watu wengine tukimwambia kitu akusikilize asikupinge, unaweza ukatumia mmea huo wa namata. Lakini hususan mwili wako unakuwa uwe fresh, manake usiwe na nuksi mikosi, Wala mwili huo usiwe na vitu vya kishirikina, manake uchawi, mdudu, vitu vya kutembea tembea, nyota inakuwa haipandi. Na imani katika upande wa mapenzi watu washanifahamu vizuri zaidi. Na hapa natoka naingia katika upande wa kutibu matatizo, alafu baada ya hapo nitaingia katika kipengele cha mwisho cha biashara. Na pia vile vile majani yake ya huo mnamata ni dawa mujarabu ya mdudu wa kidole kwa wale wanaosumbuliwa na hayo maradhi ya mdudu wa kidole, basi majani yake hayo yafikiche. Ukishafikicha fungia katika kidole hicho, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Unaweza ukafungia kipindi ushaoga, mfano jioni unataka kulala, basi unafungia, tia maji kidogo. Asubuhi ukishaamka unafungua, unaenda zako kuoga, maliza unafungia tena. Fanya hivyo kwa muda kama siku 3, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile majani yake hayo ni dawa mujarabu ya UTI sugu kwa wale wanaosumbuliwa na ishu za UTI. Cha kufanya majani yake hayo unaweza ukachemsha, ukajaza chupa nusu lita ukatumia kunywa kunywa mdogo mdogo, ukinywa mdogo mdogo ujazo wa kikombe cha kahawa unakunywa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Unaona imeharibika, unachemsha hii ndio unamwaga, unachemsha tena nyingine. Utafanya hivyo mpaka itimie siku 7 ndio dozi kamili. Pia vile vile unaweza usichemshe ukayaponda majani yake hayo kwenye kinu au ukayafikicha ukatia kwenye maji yako ukatumia kunywa. Pia vile vile inafaa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Tumia, matokeo utayaona, kwani watu wengi sana washawahi kutumia dawa huo na ikawasaidia kwa 100%. Pia wanaosumbuliwa na hii malaria wanaweza kutumia dawa hiyo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba mambo yatakuwa mazuri zaidi. Utumiaji ni ule ule tu kama unapotumia katika kipengele cha UTI, ni utumiaji ni huo huo tu. Naam, katika upande wa magonjwa na hama na mia katika upande wa biashara. Katika kipengele cha biashara, kwa lengo la kuvuta wateja kwa wingi katika biashara yako, maana sasa hivi biashara wengi wametembea tembea, ndio maana utakuta mtu anauza yeye ndo zaidi mpaka amalize yeye, wenzie ndo auze, wanakuwa wamezunguka zunguka zaidi. Kwa hiyo mwingine utakuta nao ng'ang'ana, inshallah Mwenyezi Mungu atatoa, utakuta wateja wawili watatu, ndio vitu kama hivyo. Sasa mtu utakuta anapeleka biashara yake sokoni, na wewe unauza biashara ya aina hiyo hiyo, lakini mpaka amalize yeye kwanza ndo uweze kuuza wewe. Kama yeye hajamaliza, wateja kwa kweli hawaji. Naam, basi katika kipeleko cha biashara ushapata vitunda vyake hivyo, toa unga. Unga wake huo utumie kuchoma kwa manuizo husika. Katika uchoma unaweza ukachomea sehemu yoyote ile, iwe nyumbani, iwe porini, iwe eneo la biashara, utachoma kwa manuizo husika. Kwa kwanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bini fulani ni ana madhumuni yangu leo kutumia mti huu, we mnamata ni mvuto wa biashara, nami nakutumia mti wewe kwa lengo nahitaji katika kazi yangu au katika biashara yangu, wateja waje kaza wa kaza kutoka sehemu mbalimbali, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi. Riziki hutokea, basi nami riziki hizo niweze kuzipata, wateja waje kaza wa kaza. Uwezo wako Mwenyezi Mungu Muumba. Basi utafanya hivyo kwa muda wa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, lakini hakikisha mwili wako uwe uko freshi, na maanisha nuksi mikosi isiwemo katika mwili wako. Kama utakuwa na nuksi mikosi, dawa hizo zinakuwa zinafeli, zinakuwa hazifanikiwi. Kwa hiyo jaribu kutafuta dawa za kusafisha mwili, nuksi mikosi, au wengine wanaenda kuoga maji ya bahari asubuhi, maji yanakuwa yale yashaondoka. Kipindi kile maji yashaondoka, Wewe unaenda unaoga kwa manuizo husika, mambo yanakuwa mazuri zaidi. Zenu unatumia mivuto na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Na mimi sina mengi zaidi, bali nakushukuru wewe ulionifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati ya video hii. Nasema asante sana. Unaweza ukashare video hii katika magrupu mbalimbali ya kitiba za asili, hususan Facebook, ili kusaidia watu zaidi na kukuza zaidi ukurasa huu, nami nipate nguvu zaidi ya kuendelea mbele.